Fahyma na baby daddy wake Rayvanny inaonekana kwamba sasa hivi mambo yako vizuri, tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma. Tunafahamu mengi ambayo wamepitia kusemana mitandaoni na vitu vingine, na hii inakuja baada tu ya hizi video ambazo Fahyma ameziweka kwenye akaunti yake ya Snapchat. Na hii ilikuwa ni siku ya birthday ya mtoto wao Jaydan, ambayo ilifanyika pale kwenye mgahawa wa Rayvanny Havana. Hizi video zinamuonyesha wakiwa wote pamoja, kwa maana ya yeye Rayvanny pamoja na mtoto wao, ikiwa ni siku special kabisa kwa ajili ya kumfurahisha Jaydan na kufanya pengine aone wazazi wote wawili wakiwa pamoja, kitu ambacho ilikuwa ni nadra sana kukiona kwa miezi iliyopita. Wote tunakumbuka yale yote ambayo ilikuwa inatokea huko mtandaoni, na ilikuwa ni ngumu sana kuona video ama picha za hivi za pamoja kama familia. Lakini kwa hiki kinachoonekana ni kwamba maybe mambo sasa hivi yako fresh na hakuna shida yoyote ile, kwa sababu tumeona pia hivi karibuni Rayvanny naye akimkingia kifua Fahyma. Inakumbukwa juzi kati tu hapa Juma Lokole aliongea vitu vibaya sana kuhusu Rayvanny, na Ray akaja akamwambia hebu kidogo acha masuala ya kumgusa mama wa mtoto wangu na nini. Kwa hiyo kitendo hiki cha kumtetea na kumprotect kiasi hiki inaonyesha kwamba sasa hivi maybe amejirudi na kurejea kwenye ule mstari wa familia na kuweka mambo sawa. Maybe wanafanya co-parenting kwa maana ya kulea tu mtoto, ila hakuna mahusiano. Lakini kwa video na yanayoendelea mtandaoni kuna dalili njema ya pengine huko mbele tukaja kuona mambo mengine zaidi ya haya, kwa sababu nilikuwa napita pia kwenye peji ya Fahyma hapa Instagram, kwenye bio ameongeza neno taken. Yani sasa hivi yeye hayuko single tena, ni anamilikiwa na mtu. Ukipita kwenye bio hapa ameandika God first, alafu taken, alafu ameweka emoji ya pete na maelezo mengine hapa. Hii taken haikuwepo mwanzoni, ameiweka siku za hivi karibuni. So hii kidogo nayo inazua maswali. Taken kwa nani? Anatoka na mwanaume mwingine? Rayvanny ni kama baba mzazi wa mtoto wake ama kuna vinginevyo? Nadhani Fahyma atakuwa na majibu mengine baadaye kama utafanikiwa kumpata, lakini so far inaonekana mambo ni mazuri baina yao, na ndio maana sasa hivi wote wako comfortable kushirikiana kulea mtoto na mambo mengine kama haya. Nilikuwa napitia pia kwenye page ya Jaydan, kuna baadhi ya picha ambazo hizi unazotazama hapa zimewekwa zilizopigwa hiyo siku ya sherehe, kwa maana hiyo birthday. Rayvanny hapa yuko na ndugu zake, lakini kuna timu yake na nini. Na Fahyma naye ukipita kwenye Snapchat yake sasa hivi anautangaza pia mgahawa wa Rayvanny. Kwa hiyo yote haya ukiconnect unapata picha kwamba mambo yako sawa kati yao, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaomba, kwa sababu unafahamu tena mnavolea mtoto alafu nyinyi wenyewe hamshirikiani vizuri, hamko sawa, kidogo inakuwa changamoto hata kwenye makuzi ya mtoto. So kwa hiki ina maana kwamba sasa hivi mambo ni mazuri kati ya Rayvanny na Fahyma. Unaonaje hii? Hii imekaaje kwako? Unadhani pengine ndo mwanzo wa Rayvanny kurejea kwenye huba la Fahyma, ama unahisi tu itakuwa ni masuala ya malezi tu, ukizingatia tena Fahyma hapa ameandika taken, she's off the market. Yani sasa hivi hakuna mwanaume pengine anaweza akamgusa kwa sababu ameshaweka wazi kwamba hayuko single. Unaionaje hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.